Ebana, kampuni ya Serengeti Lite kwa hivi sasa wameingia ubia tena kwa mara nyingine tena na Diamond Platnumz, ambaye Diamond Platnumz amekuwa akipromoti kwa kuipa nafasi Serengeti kwa namna moja au nyingine, kuanzia walivyoanzisha bia zao mpya mpaka kwa hivi sasa kuna bia nyingine ambayo imeingia tena sokoni. Lakini katika siku hii ya leo basi wameenda kuzindua movie mpya basi pale Mlimani City. Sasa kitu ambacho watu wengi wamelalamika na mashabiki wengi katika mitandao ya kijamii wamepandwa na hasira kulingana na kwamba kuna changamoto kubwa katika sehemu ya Kariakoo, lakini pia changamoto hiyo hiyo pia Diamond Platnumz hakuweza kuhudhuria, lakini pia wasanii wengine wengi wameweza kuhudhuria. Sasa mashabiki wameweza kujiuliza kwamba inawezekana vipi kwamba hajaweza kuhudhuria katika sehemu ya Kariakoo, lakini pia katika mambo yake binafsi anakuwa na uwezo wa kuhudhuria. That means kwamba hana upendo na watu wanaomzunguka, hana upendo na jamii kiujumla. Hiyo imetokea katika moja kati ya video iliyokuwa imepostiwa katika mitandao ya kijamii. Hii inaonekana hapo hivi, mashabiki wengi sana wamekuwa wakilalamikia jambo hili na huku wakiwa wanalaumu watu walioko karibu yake kwamba wamshauri labda, lakini pia hayupo karibu na jamii ambayo basi ya Kariakoo katika kipindi hichi, kwa sababu wasanii wengine mfano kama Harmonize yupo nje ya nchi, lakini wakina Maua Sama wengine wamekuwa wakionyesha nia au wakionyesha upendo kwa kile ambacho basi kimetokea katika sehemu ya Kariakoo, na wengine wengi ambao wameonyesha nia zao na kufika kabisa katika eneo lile, kwa mfano kama Mwakinyo, Mwana FA kama unavyomuona hapo, lakini pia Alikiba amefika mpaka usiku wa jana na kuweza basi kutumia muda wake mwingi na kuweza basi kuwekeza nguvu yake katika eneo lile kwa ajili ya kuokoa watu walioko katika eneo lile. Basi Diamond Platnumz katika siku ya leo, basi hii imeenda kuleta utata mkubwa sana kwa kile ambacho watu wengi wamemuona akiwa ameenda kukifanya, yani uzinduzi wa movie ya kwake na Serengeti. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, haya ndio nilikuwa nimekuandalia. Bye bye for now.